Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
By knockout in second round, 1 minute, from red corner, Hassan Champion.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo ameshinda kwa KO baada ya kumchapa Stanley Eribo kutoka nchini Nigeria, pambano ambalo limefanyika Warehouse Masaki, Dar es Salaam. Kwenye pambano hili Hassan Mwakinyo alionekana kuwa makini sana, hasa katika raundi ya kwanza baada ya kumsoma Stanley Eribo kuona ni maeneo gani ambayo anaweza kaingia na akaweza kumkarisha mapema sana. Hata hivyo katika raundi ya kwanza Eribo alionekana kuwa na stahimili jinsi ambavyo alikuwa akimkwepa Hassan Mwakinyo na alikuwa kama akimsoma hivi. Kwa hiyo mchezo ukawa umemalizika huku ikionekana kama wote wana uwezo wa kuweza kupata matokeo yoyote yale. Raundi ya pili walivyorudi, Hassan Mwakinyo alikuwa na akili zake kichwani huku akiwaza maeneo kadhaa ya kuweza kumkalisha mpinzani wake. Ndivyo ambavyo tukamshuhudia akiweza kumaliza hili pambano kwa knockout. Mpinzani alishindwa kuendelea baada ya kupigwa ngumi nzito na Hassan Mwakinyo na kupiga magoti kuhesabiwa. Mwisho wa siku hesabu zikawa zimekwisha za referee na Hassan Mwakinyo kutangazwa kuwa mshindi katika raundi ya pili, pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 10. Kwa ushindi huu Hassan Mwakinyo anafikisha idadi ya kuwa mshindi katika mapambano yake 28, akiwa ameshinda mapambano 25 akipoteza matatu, huku akiwa hana sare hata moja. Hassan Mwakinyo amecheza na Stanley Eribo kutoka nchini Nigeria, pambano ambalo limepigwa Warehouse Masaki, Dar es Salaam. Pambano hili limeandaliwa chini ya Peak Time Media na limerushwa live na Azam TV. Hassan Mwakinyo huu unakuwa ushindi wake wa 5 mfululizo tukianzia mwaka 2023 baada ya kupoteza pambano lake dhidi ya Liam Smith, pambano ambalo alipoteza nchini Uingereza. Kurudi katika ardhi ya Tanzania mpaka hii leo Hassan Mwakinyo akiendelea kupata matokeo ya ushindi, ambapo pambano lake la kwanza katika haya matano ambayo ameshinda alicheza dhidi ya Kovesa Katembo pale Jamhuri Dodoma, tukamshuhudia Hassan Mwakinyo akipata matokeo ya ushindi wa point. Baada ya hapo Hassan Mwakinyo akarudi kucheza na Elvis Ahog, bondia huyu kutoka nchini Ghana, na hapa Hassan Mwakinyo alikuwa akiwania ubingwa wa WBO Africa kwenye uzito wa kati. Hassan Mwakinyo alipata matokeo ya ushindi wa technical knockout kwenye raundi ya 7, pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 10. Hata hivyo haikutosha. Ushindi wa tatu Hassan Mwakinyo aliupata dhidi ya Patrick Allotey, naye ni bondia kutoka nchini Ghana, pambano ambalo lilipigwa Warehouse Masaki, Dar es Salaam. Hassan Mwakinyo kwenye ushindi huu alikuwa akitetea taji lake la WBO Africa kwenye uzito wa kati, na Hassan Mwakinyo akashinda kwenye raundi ya tatu kwa kumpiga technical knockout. Baada ya hapo ushindi wa 4 ni dhidi ya Daniel Latey, naye ni bondia kutoka nchini Ghana. Hassan Mwakinyo alikuwa akitetea kwa mara ya pili ubingwa wake wa WBO Africa kwenye uzito wa kati, na hapa Hassan Mwakinyo alipata matokeo ya ushindi wa technical knockout kwenye raundi ya 9, pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 10, na hatimaye tumemshuhudia ushindi wa 5 leo hii tarehe 26 ya mwezi wa 12 mwaka 2025, Hassan Mwakinyo akipata matokeo ya ushindi wa knockout raundi ya pili baada ya kumchapa Stanley Eribo, bondia huyo kutoka nchini Nigeria. Kwenye ushindi huu Hassan Mwakinyo alisema atapata matokeo ya ushindi kwa kumwomba Mungu, na ushindi huu ukawe faraja kwa wale wote ambao wamepoteza matumaini katika harakati zao na wale wote ambao wameweza kuwapoteza ndugu zao na waliopotea katika majanga mbalimbali mwaka 2025.
Hassan, ilikuwa ni rahisi kiasi gani kuweza kumpiga mpinzani wako?
Imekuwa rahisi kwangu kuendelea kuweka discipline katika mazoezi na kuheshimu career yangu, ndio inanifanya kila siku ubora wangu usishuke. Haijalishi nitakuwa sipigani ndani ya miaka mitatu mitano, lakini sijawahi kuacha mazoezi kwa sababu ndio kitu pekee ambacho naamini kinaweza kuniweka hai kwenye career yangu. Nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, nitumie nafasi hii kuwashukuru washabiki zangu wote. Leo nimeona sura mpya nyingi sana kwenye boxing, hii ina maana kubwa. Nimshukuru sana Meja Semunyu, na nitumie nafasi hii pia kuomba serikali pamoja na Azam TV wafanye uwekezaji mkubwa kwenye boxing.
Mmewadhulumu sana mashabiki zangu leo, wengi wamekuwa nje kwa sababu ya udogo wa eneo. Kwa na tamani pambano lilofuata lifanyike walau uwanja wa Taifa pale, au tuwe na arena maalum kwa ajili ya boxing ili iweze kukusanya watu wengi. Yeah.
Licha ya kwamba umeshinda katika pambano hili, kwangu mimi niliyesimama karibu yako hapa naona ni kama unatetemeka au una hofu fulani. Ni kwa ajili ya kile kilichotokea au kwa nini hali iko hivyo?
Mara zote kwenye maisha yangu sijawahi kushangilia ushindi wa pambano langu lolote, kwa sababu unapokuwa unashangilia ni kama umefanya kitu ambacho haujakitarajia. Kwa hiyo nina uhakika na matokeo kwa sababu nafanya mazoezi sana. Ndio sababu pekee sishangilii, lakini nilitamani pambano lifike walau raundi 7 kwa sababu nilikuwa na vitu vingi vya kuonyesha watu kwenye boxing, lakini sasa haraka yake ndio imefanya mtoto ameongozwa na chai.
Katika mahojiano ambayo ulifanya juzi kuelekea katika pambano hili, ulisema kama upo uwezekano wa kupata bondia ambaye unaweza kumpiga lakini ukapata hela, unaweza pia kufanya hivyo. Tuishi katika kauli hile.
Hata ili pambano sijapewa dua, ni hela ndo zimenifanya niingie camp.
Kwa mashabiki wako una lipi la kuweza kueleza kwa kile ambacho umekipata uwanjani hii leo?
Nashukuru sana Watanzania wengi sana, sehemu nyingi tofauti, pamoja na ndugu zangu wamesafiri, wametoka Tanga, wamekuja hapa. Mimi nimeshinda leo, ni maana kubwa kwa wana Mogadishu wote, lakini sijafurahia kucheza raundi chache. Yaani nilitamani nifike walau raundi 7 kwa sababu nimekuwa na vitu vingi. So kwa namna hiyo, Babu Haji yuko wapi? Ndugu yangu mmoja Haji kutoka Rock City, tuna mpango tufanye jambo walau nikate kiu niliokuwa nayo. Nimefanya mazoezi alafu sijapata kile ambacho nilikuwa nakitarajia nikipata. Natamani siku moja na mimi nimalize pambano na toka damu kwenye pua. Shida watoto sio wavumilivu.
Kwa kuhitimisha kabisa matangazo haya ya live, tutegemee kipi kinachofuata kutoka kwa Hassan Mwakinyo?
Ni mikazo tu, ni mikazo tu. Mtu akija atapinduka tu. Yaani hicho ndo ninachoweza kusema. Haijalishi ni leo, kesho, kesho kutwa. By the way, nishukuru sana familia yangu, wamekuwa karibu sana na mimi wakati wote. Wanangu wengi sana nimeona sura zao hapa zimenipa nguvu, ikiwemo Mheshimiwa mbunge Aweso. Ni kwa maana kubwa sana kwenye karia yangu, kwa heshima kubwa sana kuwepo Tanga, kutoka Tanga kuwepo hapa. Lakini pia nilitamani ushindi wangu ukaguse sehemu za maisha ya watu wengi ambao wamekata tamaa kwenye maisha yao, zikaguse familia za watu wengi ambao wamepoteza vipenzi vyao. Ni ushindi wa boxing hauna maana, lakini iwe japo uongo sehemu ya faraja, yani waheshimu jitihada ya kile nilichokifanya kwenye maisha yangu kwa ajili yao.
Kwa kifupi sana, imezoeleka kwamba Hassan Mwakinyo ni bondia mjivuni. Wapo wanaosema kwamba aina yako ya kuingia leo ulikera mpaka ukakera tena.
Kuna mwanasheria mmoja anaitwa Fayaz Bojan, ni Muhindi lakini ana asili ya Tanga. Ukienda ofisini kwake ukitaka kumuona tu kabla haja kusikiliza kuhusiana na kesi unayotaka kuipeleka kwake, inabidi umpe milioni 5, lakini ni kwa sababu ya utofauti wa elimu yake. Sasa kwa kiwango changu cha boxing sina haja ya kuwachangisha watu hela, lakini inabidi wanivumilie tu katika mwendo wangu.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.